Chanja mbuga. Sasa hivi sisi hatuangalii kwamba wao wanavurugana wanafanya nini, kwa sababu ukishaingia kwenye mvurugano wa mtu mwingine wewe utaloba step. Utatoka njia nyingine, utaanza kumwangalia yule. Sisi tunaangalia square imekaaje, square imekaa hivi, tunachenja mbuga.
Wanasema adui yako muombee njaa.
Ndio
Kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba umefurahia kazi ya kutimuliwa Yanga?
Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema huwa baadhi ya viongozi wa Yanga wanafuata mhemko wa mashabiki. Ule ni mhemko. Wewe kazi kama kazi huwezi kumfukuza kazi. Tuchukulie kama Nizar Khalfan ana mwezi mmoja pale kwenye klabu ya Yanga. Maskini ya Mungu, hajui lolote, haja perform vizuri, hajaonyesha uwezo wake. Kuna yule Lucky Dube, sio anatoka Nigeria, maskini ya Mungu, hata hatuwezi kumzungumzia yule Rasta yule. Hajui lolote, hajui Yanga ikoje, hajui Yanga inacheza vipi, hajui kwamba ikienda mkoani kuna mbinu gani, kuna nini. Basi wewe unakaa tu akili from nowhere unafukuza kocha. Kazi ni mzuri. Nataka niwaambie wamefukuza kazi kwa sababu tu basi wameona haya matokeo sare karibia 8-7 hivi na wamepigwa kidude Tanga. Ushaelewa? Lakini nikwambie kitu kimoja, kazi ni mzuri sana. Kwa namna moja ama nyingine kazi kaipeleka timu mpaka iko sasa hivi mpaka iko kileleni. Viongozi wa Yanga wakae chini watafakari wapi wamekosea na wapi kwa nini wamefanya kumfukuza Kaze. Kaze ni kocha mzuri. Wewe sasa hivi unafikiria unamleta Mwambusi. Mwambusi anaikuta timu iko kwenye high pressure. Wachezaji wanawaza, wengine huwezi jua kama wengine wanawaza mishahara, wengine wanawaza mambo mengine, mwingine sijawahi kucheza, kwa hiyo Mwambusi akija nitacheza, na akicheza hawezi kuperform kama waliokuwepo, au sio bwana? Kwa hiyo waangalie wapi wamekosea viongozi wa Yanga na wapi waangalie walipokosea.
Mzee wa Mikito Nunu.